Nitaiwekea reverb. Reverb kazi yake inasababisha mziki kulainika. Kwa hiyo nitatafuta reverb tu kama mnavyoona, alafu nitakuja kwenye small studio, nasikia inavyo sound. Kwa hiyo baada ya kusound hivyo, kitu ambacho ninafanya kikubwa, ili reverb naipunguza kidogo kama hivyo mnavyoona, naipunguza mahali hapa, alafu baadaye ina kama hivyo kicheki. Sasa ukisikiza sound yake kabisa inavutia. Sound yake ni sound ambayo inafanya nini? Inavutia. Na haka ni kahaya ka konga, hichi ni kidumu pia. Hichi kidumu na bidi nikitengenezee pia mixing nzuri kama hivi. Na chenyewe nitaweka reverb. Kikubwa tu mziki wako utawaliwe na reverb, lakini reverb yako pia uangalie isizidi kwenye mziki. Unahakikisha reverb yako inakuwa kwa mbali tu. Hiyo nitaiachia hapo. Acha ni seti gitaa kidogo hii. Tumesema kwenye Q yetu tunatumia Q ya kawaida tu ambayo iko kwenye mix, alafu tuna deal na kitu kinaitwa reverb. Kwa hiyo unahakikisha reverb ina sound vizuri, kwa sababu reverb itakapo sound vizuri itasababisha mziki wako. Na ukisikia kama kuna sehemu ambapo umecheza vibaya, kama mimi hapa kuna kodi ambazo naona zimepita vibaya, nabidi nitafute gitaa nimeichezea sehemu gani ili niweze kuparekebisha pakae vizuri. Unahakikisha ina sound vizuri. Alafu kitu kingine ambacho nakifanya kwenye hii gitaa, natafuta enhancer. Enhancer inasababisha gitaa yangu iweze kusoundi vizuri. Kwa hiyo natafuta stereo enhancer. Unaweza ukatumia hii pia, unaweza ukatumia hii. Kwa hiyo mimi acha nitumie leo hii. Nitatafuta kwenye preset hapa mpaka sehemu ambapo nitasikia nimepata gitaa ambayo inanibariki. Hiyo hapo. Okay. Hiyo sitaigusa, nimeshaifanyia EQ, sitaiwekea reverb. Hiyo tayari nishafanya EQ, EQ yake imekuwa ya tofauti kidogo na unasikia ina sound vizuri tu. Hapo naifanyia tu EQ, nishaweka hapa kama mnavyoona.
Alafu kuna hiyo kodi ambayo imechapa kodi ambayo ni main kodi. Sasa hii main kodi lazima tuitengeneze iweze kusound poa. Hii hapa. Hiyo hapo. Umeona? Hii main kodi yangu nahitaji nifanyie Q. Q yangu nitaifanya namna hii. Alafu nikishafanya Q yangu nihakikishe tu reverb yake imekamata vizuri. Hii tutaitoa maana haisaundi poa. Kwa nitakuja nita-add reverb. Reverb yangu nitakuja hapa nitaiseti hapa namna hii. Alafu hapa nitapunguza. Alafu kitu kingine hapa kwenye room size yangu nitaiongeza kidogo. Kwa hiyo ikiwa na vingine ita sound hivi. Naona hii. Nafikiri kwa ufupi umenielewa. Okay, kitu kingine ambacho nikishafanya hivyo sasa, hebu niangalie sasa. Hapa ndipo penye magic kidogo. Hapa ndipo penye magic kidogo kidogo. Kwa hiyo unaweza ukapata kitu kikubwa. Nikishafanya mixing, japo mixing yangu imekuwa ya haraka kidogo, lakini na imani umepata picha iliyo kubwa. Nikishafanya mixing nikamaliza, sasa nakuja kwenye hii master. Mara ya kwanza master ambayo nilifundisha, nifuatilie vizuri. Mara ya kwanza nilikuja hapa kwenye file, nikaja nikachukua master 4 kama hivi unavyoona. Nikachukua kama hivi, zikajiseti kama hivi, alafu hapa nikaiweka default kama hivi. Alafu ika sound hivi. Sikiza. Nafikiri unaona kitu hapo. Lakini leo sitatumia hii master. Sasa angalia, kuna magic kidogo ambayo ningependa nikushirikishe wewe mtazamaji uweze kupata picha ambayo itakusaidia kwenye mixing yako. Nitakuja nitatafuta kitu kinaitwa Bender compressor. Nitaweka compressor ya kwanza hii hapa. Nafikiri wote kama we ni mtaalamu wa FL hichi kitu ulishawahi kutana nacho. Kwa hiyo kitu ninafanya, nitakuja hapa nitaanza kusikiliza wakati biti naimba, nasikiliza, natafuta kwa umakini ni wapi ambapo naweza nikaweka frequency zangu zikapendezea. Tukaja naanza kutafuta moja kwa moja. Nafikiri ukisikiliza hiyo kidogo, muziki umekuwa kama unatulia kidogo na relax, okay? Ukisikiliza hiyo unasikia kama muziki umerelax kidogo. Kwa hiyo kitu kingine ambacho nitafanya, nitatafuta hii. Nitachukua hii Fruity Brad kama unavyocheki, nitaibonyeza namna hii, alafu nitaisikiliza kama hivi. Sasa hapa hii app iko na preset zake. Kwa hiyo hii ina uwezo wa kuiongeza kama hivi. Nasikia. Lakini pia ukisikia iko nani compressor yako kama haifanyi poa, unaweza ukatafuta nyingine, huku ukiwa kwenye usikivu mzuri tu na usikivu mkubwa.